Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo leo kuhusiana na story ya P Diddy, kuna wadau wameanza kuweka wazi kwamba huenda you never know, inawezekana yani probably unaelewa, yani kitu ambacho kinawezekana labda P Diddy hii issue ametengenezewa tu kutokana na yale mambo ambayo yalikuwa yakiendelea huko Marekani, mambo ya ubaguzi na nini, huenda basi P Diddy ikawa na yeye pia ametengenezewa hii issue kwa lengo tu la kumshusha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba watu wengi sana weusi wenye uwezo mkubwa wa kifedha na influence kubwa huko Marekani wamekuwa wakitengenezewaga kesi kama hizi kwa ajili tu ya kuwashusha, kwa sababu kama unakumbuka vizuri bwana, huyu P Diddy sio wa kwanza kukutwa na kesi za aibu namna hii. Hata Michael Jackson naye pia ni miongoni mwa wadau ambao walishawahi kukutwa na vitu kama hivi. Hizo allegations ziliharibu kabisa reputation ya Michael Jackson, kitu ambacho Michael alitumia muda mrefu, nguvu nyingi, aliinvest vitu vingi kwa ajili ya kutengeneza image yake au kutengeneza brand yake Michael Jackson kama legend wa pop music duniani. Lakini legacy hiyo ambayo Michael alitakiwa kuiacha ilikuja kuharibiwa kabisa na allegations ambazo zilikuwa zimeanza kusambaa kuhusiana na yeye kwamba alikuwa na tabia ya kunyanyasa watoto wadogo, kitu ambacho kuna watu wengi sana wamekuwa wakiumizwa, wamekuwa wakiona kabisa kwamba ni jambo ambalo lilitengenezwa kutokana tu na ugomvi wa Michael na baadhi ya kampuni kubwa ambazo zina manage mziki kama vile Sony huko Marekani kwa namna moja au nyingine. Kwa mujibu wa baadhi ya interview ambazo yeye mwenyewe Michael alikuwa anazifanya, ilikuwa inasemekana kwamba alikuwa yuko katika bifu zito na baadhi ya makampuni makubwa duniani, ndio ikapelekea kutengenezewa kesi za namna hiyo kwa ajili tu ya kuharibu image yake. So hii ni issue ambayo imemwandama Michael Jackson mpaka alivyokuja kufariki, bado still ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa in a very negative way kumuhusu yeye. Sasa kitu ambacho kilimkuta Michael, kuna watu wanaanza kuhisi labda huenda kikawa pia kinamhusu, huenda ndo pia kinahusishwa na P Diddy kwamba ni kesi zile za kutengenezwa kwa ajili tu ya kuchafua brandi ya mtu. Lakini ukiangalia vizuri ni kwamba kwa upande wa P Diddy kuna utofauti, tofauti ni kubwa sana ukilinganisha na issue ya Michael Jackson, kwa sababu kwa Michael yeye ilikuwa tu ni watoto wawili walikuja waliojiwa wakazungumza hivyo baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinapelekea au vilikuwa vinaonekana kwamba probably kwamba watoto wale walikuwa wamefanywa jambo na Michael, lakini at the end of the day ni kwamba watoto walivyokuja kukua walifanya interview na wakaweka kila kitu clear kwamba Michael alikuwa husiki na chochote, lakini at the end of the day kuna baadhi ya documentaries zikaja zikafufua tena hiyo issue upya na ikawa ni jambo lingine tena zito sana. Kwa hiyo ni kesi ambayo ilimsumbua sana Michael kwa muda mrefu ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto, lakini hii sasa hivi napo pia wadau wanataka kusema kwamba huenda naye Diddy naye pia ni kitu kama hicho kina muandama, lakini kwa upande wa Diddy inasemekana kwamba ni tofauti kabisa. Kuna possibility kubwa sana kwamba Diddy kweli akawa hasingiziwi hivi vitu, ni kweli kwamba yeye mwenyewe alikuwa akivitekeleza. Umeona bwana, hii ni kutokana na baadhi ya ushahidi ambao umekuwa ukikusanywa kwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu ukiangalia P Diddy hata hizi video za yeye kupiga wanawake, kumpiga yule mwanamke wake Cassie, ni issue ambayo ilikuwa iko proved, yani ilikuwa ni video kabisa, ilikuwa imerekodi na ikavuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana wazi. Tofauti na Michael, hakuna kitu chochote ambacho ni negative ambacho kimeshawahi kuonekana kwenye public Michael akiwa anakifanya. Tofauti na Diddy ilishaonekana hivyo, kulikuwa kuna mabifu, watu wamefungwa, watu wamepoteza uhai, kuna watu wamelipuliwa magari yao, kuna wanawake wamepigwa risasi mpaka za puani, kuna bidada alipigwa risasi ya pua. Hiyo documentary bado naifuatilia, nitakuletea habari zaidi, lakini hivyo ni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo Diddy kweli alikuwa na maovu kadhaa ambayo kweli alikuwa akiyafanya. Tofauti na Michael alikuwa hana maovu mengi kama hivi, au hakukuwa na story yoyote ile negative mitandaoni kumhusu Michael zaidi ya hiyo issue ya wale watoto. Umeona bwana. So hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na hii issue, wameandika kwamba bwana P Diddy hana hatia, ni mpango umetengenezwa. Sasa wametoa hapa maelezo kwamba kwa nini P Diddy hana hatia. Wameandika kwamba nimefuatilia, huyu ni mdau wa mziki na amefuatilia kwa ukaribu. So nasoma hii makala yake hapa, makala yake mara moja, alafu tuangalie pia maoni yaliyojitokeza kuhusiana na hii issue ambayo yeye ameisema. Ameandika kwamba nimefuatilia hii issue kiundani zaidi, nimegundua kwamba huenda ni mpango ambao umetengenezwa na wazungu ili hawa watu wenye asili ya Afrika tuonekane kwamba ni wabaya na tuna tabia za kipuuzi. Kwa namna moja ama nyingine, Marekani ni nchi ambayo ina ubaguzi hasa kwa watu wenye ngozi nyeusi, Na ndio maana wameifanya issue ionekane kubwa zaidi ili wawe na urahisi wa kuwaweka matabaka. Leo hii kila Marekani mweusi huko Ulaya, huko Marekani anaonekana ni mtu wa hovyo tu kutokana na kile kilichopandikizwa kwa P Diddy. Mpango wa wazungu ni watu kuwagombanisha sisi wenyewe wenye ngozi nyeusi wenyewe kwa wenyewe ili waonekane wao sio chanzo. Hata ukiangalia hivi sasa ni kwamba 50 Cent amekuwa kwenye vita kubwa sana na P Diddy. Tusichokijua tutakuja kukipata, tutakuja kukijua baadaye, tusubiri ushahidi utakavyokamilika na kesi itakavyoendeshwa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa wadau mbalimbali bwana wamekuja kuzungumza jambo kuhusiana na hivi vitu ambavyo vimekuwa watu wakiwa wanavijadili huko mitandaoni. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Deus Mathi anasema kwamba bwana, kuwa mweusi sio chanzo cha kuvunja sheria. Sheria ni za watu wote, weusi na weupe. Ukivunja sheria haijalishi wewe ni nani, una rangi gani, watakuwajibisha tu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, alafu wa Tanzania nakaa nikiangalia watu kwa nini wanapenda sana kumzungumzia P Diddy why, wakati yule ni mtu mweusi mwenzetu, kwa nini mnamkandamiza na kumzungumzia vibaya kiasi hicho? Kwa mtu mwingine amesema, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, wewe ulifanywa nini na Diddy, mbona unamtetea? Haya bwana, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, nimesoma nimeshtuka sana, huwezi ukasema vitu kama hivi wakati ushahidi unaonekana uko wazi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba ulichokizungumza ni kweli kabisa, huenda kweli hii kesi wamemdondoshea tu kwa lengo hilo. Kwa mtu amesema endelea kufuatilia vizuri uone kama huyu jamaa atakuja kutoka kwenye reli. Kwa mtu anasema kwamba jamani, kusoma hamjui, je, hata picha hamuoni? Huyu jamaa yuko na hatia. Okay, kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kwa hiyo hata hao wanaozungumzwa kwamba wamefanyiwa vitu ambavyo vya namna gani vipi, sio kweli. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, itabidi uende ukafuatilie tena hili swala, linaonekana kwamba ni serious, jamaa alikuwa anafanya vitu vyeusi. Kwa mtu, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kwa maana hiyo sasa hata kesi hawezi kushinda kwa sababu wanasheria wake ni wazungu, lakini hata kesi ya mchongo ndio awafanye wanaume wenzake hivyo, wakati kuna wanawake kibao duniani hapa. Umeona bwana, mambo hayo. Umeona bwana. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu ambavyo wadau wengi sana wamekuwa wakivifuatilia kwa karibu sana kuweza kufahamu kwamba nini ambacho kinaendelea kuhusiana na hii issue ya P Diddy, kwa sababu tunaona kabisa kwamba ni wazi kwamba sasa hivi bwana Diddy anaonekana kwamba anapitia wakati mgumu. Kuna watu wanahisi kwamba huenda ikawa sio kweli, wengine wanahisi kwamba bwana hii ni kweli for real, for real, for sure, for sure. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuambie, tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kujibu kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.